Fanya tukio hilo ana akili timamu au la. Ila katika hali isiyokuwa ya kawaida, matukio ya unyama, ukatili na mauaji hata kwa viumbe visivyo na hatia yanaendelea. Ni tukio la kusikitisha baada ya Idi Mohamed ambaye ni mwokotaji makopo na vipolo majani kukutana uso kwa uso na maiti ya mtoto mchanga wa kike anayekisiwa kuwa na umri wa siku moja katika moja ya jaa iliyopo Daraja Bovu maarufu Rediowani, wilaya ya Magharibi B, Unguja. Mohamed Amur Khamis ni sheha wa shehia hiyo, amelaani vikali kitendo hicho na kuahidi kumsaka yoyote aliyefanya tukio hilo.
Mliokuwepo hapa hivi sasa hivi pamoja na wananchi ambao hawakufika hapa, tunatoa wito tushirikiane kumtafuta mhalifu huyu ambaye ataibainika haraka sana, taarifa zifike ama kwa shea ama kituo cha polisi haraka sana, taarifa hizo ili tupate kumuona huyu mhalifu ambaye ametutupia mzigo huu.
Naye diwani wa jimbo la Welezo analizungumziaje tukio hilo?
Tulipata taarifa kwamba katika eneo lenu la kikazi kuna mtoto ametupwa. Kwa hivyo hapo tulikuja na sheha wangu mpaka katika eneo la tokeo, na kweli tukathibitisha kutokea kwa tokeo hilo. Tumemuona pale baada kushaziengua nguo alizonazo marehemu alizovikwa, tulibaini kwamba mtoto aliotupa ni mwanamke, na kwa bahati mbaya tuna masikitiko makubwa sana kwa sababu katika eneo letu hili, hii ni mara pili kutupa mtoto wachanga kama hivi. Mtoto ni mwanamke na anaonesha ametupwa katika polo ambao lililokuwa na vitu vya waya kama hizi za ufundi ufundi hivi, vitu vya TV na vitu vinginevyo. Kwa bahati tuna mzee wetu mmoja hapa yupo karibu hivi sasa shafika. Huyu mzee kazi yake kawaida yeye kujitafutia riziki kwa kupita humo majani kutafuta mapolo, chupa na mambo mengineyo. Sasa alipoliona polo pale, kwa bahati nzuri katika kwenda fungua lile, ndo akaona guo jeusi, kutupa jicho akaona mtoto.
Wananchi wanaoishi maeneo hayo walikuwa mashuhuda wa tukio hilo.
Kiukweli hili swala leo nimelishuhudia kwa macho yangu na nimesikia nilivyokuwa narudi kazini kwamba kuna mtoto ametupa katika jaa hili, na kwa ushahidi zaidi nikaenda mwenyewe na nikafunua mtoto hali ya kuwa amefungwa katika nguo nyeusi, na nimemkuta kwamba ni mtoto tayari kwa kukisia anafika kama miezi 6 hivi ameshazaliwa, lakini bahati mbaya tayari ameshafariki, na katika kumwangalia jinsia yake ni wa kike.
Kwa kweli kitendo hichi ni kitendo ambacho kwamba kibaya sana. Kwa kweli kinatutia uchungu kiasi fulani, tunafika yani tunashindwa hata la kusema, kwa sababu kwanza hili hapa ni zoezi ambalo kwamba ni la mara kwa mara linatokezea kwamba mtu anajifungua alafu mtoto anamuua au anamsababishia kifo alafu anamtupa katika eneo letu. Unaona? Kwa maana hiyo kwanza tunaumia sisi kwa sababu ni wanawake wenzetu wanaofanya haya, na sisi kama sisi kwa kweli kuna wanawake wengi wanalia kwa ajili ya watoto, wanataka watoto, wanafanya mengi, wanafika kufanya mengi, wanataka watoto. Leo mtu anapata mtoto halafu tena anaenda kufanya mambo kama haya. Kwa kweli anatudhalilisha kama sisi wanawake, kwa sababu sisi wanawake hatuna kabisa kabisa imani mbovu kama hizi.
Kamanda wa polisi mkoa Mjini Magharibi Awadh Juma Haji amesema jeshi la polisi mkoa Mjini Magharibi linaendelea na uchunguzi wa kumtambua mtuhumiwa aliyefanya kitendo hicho.
Siku ya tarehe 29 mwezi huu wa 6 mwaka huu majira ya saa 3 na saa 9 za alasiri huko maeneo ya shehia ya Welezo ya Jeshi la Polisi mkoa Mjini Magharibi lilipata taarifa kwamba maeneo haya ya Daraja Bovu ya maarufu kama Radio One kuna mwili wa kitoto kichanga kinachokadiriwa kuwa na umri wa siku moja umetupwa na akiwa amefariki. Ya jinsia yake ilikuwa ni ya kike, kichanga hicho kikiwa kimezingirwa au kimefungwa na matambara, inavyoonyesha huyo aliyofanya tukio hilo, aidha baada ya kujifungua alikwenda kumtupa huko. Kwa hiyo kichanga hicho kilichukuliwa na kupelekwa hospitali ya Mnazi Mmoja kwa uchunguzi na hatua za kitabibu. Na sisi Jeshi la Polisi mkoa Mjini Magharibi tunaendelea na uchunguzi Ili tuweze kubaini aliyehusika na kutenda na tukio hilo la kiuhalifu.
Kwa mujibu wa sheha wa shehia hiyo, amesema tukio la pili kutupwa kwa watoto wachanga katika jaa hilo.
Hili tukilitaka kulibaini ni jambo jepesi sana. Ikiwa tutataka kusiriana hatutoliona. Lakini tunaomba sana wananchi wote wa Welezo na sheria jirani tuvae combat kwa ajili ya kulihangaikia kulitafuta jambo hili, kwa sababu hili jambo linatuchosha. Hii ni mara ya pili kutupwa watoto wachanga sana, kwa sababu huyu ndo kwanza yumo katika tumbo lake la uzazi sasa. Baada sisi kumwingua zile nguo na kumwangalia kwamba huyu kiumbe ni mwanamke au mwanamume, tena ndo tukabaini kwamba yule mtoto ni mwanamke.